Donald Trump ni kama vile anatafuta ugomvi na baadhi ya mataifa. Donald Trump, rais mteule wa Marekani ambaye anatarajiwa kuapishwa mnamo Januari 20, zikiwa zimebaki siku chache tu kuapishwa kwake, amekuwa akionyesha hali tofauti katika kuaminiwa hasa na mataifa ya nje. Ni kama vile anaharibu uhusiano wake wa nje ama ule uhusiano wa kimataifa. Wakati huu rais huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump anashiriki ramani mbili kwenye mitandao ya kijamii inayoonyesha kuiteka Canada na kuwa sehemu ya Marekani. Alichapisha picha hizo saa chache baada ya maafisa wa Ottawa kukataa madai yake ya mara kwa mara kwamba Wakanada wangekuwa bora chini ya utawala wa Marekani na chini ya urais wa Bwana Trump. Trump aliingia kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii siku ya Jumanne kushiriki ramani hiyo ambapo Marekani na Canada zimekuwa nchi moja kulingana na ramani aliyoichora yeye. Mpaka wa nchi hizo mbili umefutwa na maneno Marekani yamewekwa juu ya ramani hiyo mpya. Kisha akachapisha picha ya eneo la mataifa mawili yaliyopakwa rangi za bendera ya Marekani ikiambatana na maneno "Oh Canada." Hiki ni kitendo cha kuonyesha kwamba mpango wake ni ule ule wa kutaka kuichukua Canada na kuwa sehemu ya Marekani, lakini pia mpango wake unaonekana ni wa nguvu wa kuhitaji kisiwa cha Greenland cha Denmark. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumanne, Donald Trump alipendekeza kwamba Marekani inaweza kutumia nguvu za kiuchumi kuinyonya nchi jirani ya kaskazini ambayo bidhaa zake alitishia kuzipiga kwa ushuru mkali. Unaondoa laini hiyo ulioichora kiholela na uangalie jinsi inavyoonekana, na pia itakuwa bora zaidi kwa usalama wa taifa, Donald Trump alisema. Waziri Mkuu wa Canada ambaye amejiuzulu Justin Trudeau aliandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba hakuna nafasi ya mpira wa theluji kuzimu, kwamba Canada itakuwa sehemu ya Marekani. Pierre Poilievre, kiongozi wa chama cha upinzani cha Conservative, alisema vile vile kwamba Canada haitakuwa jimbo la 51 la Marekani kamwe. Licha ya kukataliwa kwa pendekezo la Trump la kunyonya jirani ya kaskazini ya Amerika, wanasiasa huko Ottawa wamesisitiza umuhimu wa kudumisha uhusiano mzuri wa nchi mbili wakati Canada inaingia katika msimu wa uchaguzi. Trudeau alitangaza mapema wiki hii kwamba atajiuzulu kama waziri mkuu na kiongozi wa chama cha Liberal kutokana na kupungua kwa umaarufu wake. Hata hivyo, kitendo hiki kimewaamsha watu wa Umoja wa Ulaya kusema kwamba Donald Trump anatafuta vita na mataifa ya Umoja wa Ulaya, wakimwambia kamwe hatoshinda, na wao wamekuwa wakipigania hasa katika kisiwa cha Greenland ambacho kipo chini ya mamlaka ya Denmark. Lakini pia amekuwa akizungumzia juu ya mfereji wa Panama kwamba ana uhitaji kwa nguvu zote, lakini pia bado amekuwa akitengeneza uhusiano mbaya na mataifa mengine huko ulimwenguni. Mtazamaji, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.